Nakumbuka kisa USA, United States of America, ni miji. Sasa mara nyingi kuna hiji mitruck hii mikubwa hii, unatoka we pengine unatoka mji huu unakwenda mji mwingine kilomita 1000, kule unateremsha unapakia unakwenda kilomita 1000. Sasa kabla hujapewa ile truck, ile jilori likubwa, lazima ufanyiwe training kiasi cha ambacho pia baadhi ya mechanical mambo, yani ukiharibikiwa na gari uweze we kujisaidia. Huyu bwana aeleza, ambaye sasa twamweleza, yeye alikuwa anaamini kuwa hakuna Mungu, bali hakuna mambo ya dini. Siku hiyo yuko kwenye hilo truck lake, yuko ndiani huko mbali, mara likaanza kumletea tabu, akiliangalia nataka kuzima, akatoka nalo pale barabarani, lakini halikutoka kabisa, likazima. Akateremka, ana toolbox yake, akapanda juu, amefungua ile engine, kila anavyofanya gari haifanyi kazi. Kidogo kwatokea gari moja ya kizamani ikaja mbele ikasimama, ikasimama. Asema nikiangalia kumetoka kizee kimoja, mtu mzee. Hao mzee ataka nini huyo? Akija amuuliza, son, what's the problem? E, kijana wangu, kama kumwambia mtoto wangu kuna makosa gani? Akamwambia gari nizimia. Akaambia teremka unibebe mimi. Huyu mzee sasa mimi nikimpandisha hapa juu akianguka kweli watakubali jamani? Waambie kwa alipanda akaanguka. Hawezi kulipanda, nije mwambie kuwa mimi ninampandisha yeye, huyu mzee ndo ananiambia mimi, hata akili haikubaliki. Asema nikampandisha juu ya lori lile, hebu washa kidogo, hebu nipe spana sijui gani, tool gani nini, likawaka. Ukijana kaona lo lo lo, ha mambo haya, huyu mzee huyu. Sasa katika ule mbabaiko, yule mzee ashamaliza kazi zake, huwa ashasahau kumteremsha. Ambia son, carry me down, mteremshe mimi nibebe. Asema akiteremka, namuuliza who are you, we nani shekhe? Uzee huu we huwezi kupanda gari, lakini waweza kutengeza gari. Akamwambia sasa nakuomba usikie masikio, vuta masikio usikize. Akamwambia mimi na marafiki zangu wanne, yani sasa wankuwa watano, ndio tulioiunda hii engine ya Ford. Yeye na wenzake ndio walioiunda ile engine ya Ford. Aibu mimi kuona gari lisimama namna hii. Asema yule mzee akapanda gari lake akaondoka. Akili yangu sasa yazunguka, ikiwa huyu mzee engine hii aijua hali hii, yuko Allah, yuko Mungu. Qulu Allahu akbar, yuko Mungu, haiwezekani. Asema ndio nikaanza kusoma soma Ukristo sijui nini, mwisho nkaja nkataka kujua Uislamu. Nilipopewa msahafu, jambo la ajabu sasa lionea ajabu, alipofungua Suratul Fatiha, kiyeye akachukulia haya ndio maneno ya kwanza aliyoteremshiwa Mtume Muhammad, au sivyo? Akauliza haya ndio maneno, akaambiwa la. Ni hii ya pili, ambiwa la, nkaribu na mwisho huko. Ai, hii Qur'ani yenu ikoje hii? Sura ya kwanza iko mwisho. Akasema nionesheni, akafunguliwa, akisoma ile sura yasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hapa sema Mtume Muhammad hawezi kusema maneno haya. Haya ndio maneno ya kwanza aliyoyasema. Hawezi hata yeye na mwingine kusema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, hawezi. Hii ni dini ya haki. Sasa mimi naweza vipi kusilimu? Sijui mwanifahamu. Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake, Hidaya humpelekea kila mmoja njia zake za kuweza kufahamu utukufu wa Allah.